Time Bulletin. Now, Wiper Democratic Movement Party leader Kalonzo Musyoka says that the current momentum on the fight against graft must be sustained to cure corruption cancer. Kalonzo says that corruption is fast eating into Kenya's economy as it's its deathbed and it must be tamed. Patrick Amimo has the details of that story.
Keekonyokie Ward in Kajiado County is where the Wiper Democratic Movement leader Kalonzo Musyoka converged for a Thanksgiving ceremony of Wiper nominated member of the County Assembly, Grace Parantai. And as they ate delicious meat, leaders here were unanimous that the war on corruption must be relentless.
Anybody blinks in this war against corruption, there will be no Kenya. Kwa ukweli wa mambo ni kwamba Kenya iko katika hali ngumu zaidi sababu ya ufisadi. Ufisadi umeletwa hata kwa ndani ya sukari.
Vita dhidi ya ufisadi, tuko nyuma ya Rais Kenyatta tukipigana na ufisadi. Hii inasemekana lifestyle audit, we are behind the lifestyle audit. Everybody who is in charge of government resources lazima aangaliwe mali yake imetoka wapi. Eti wewe umeshika ofisi tu juzi, uko na mali zaidi ya familia ya Moi na Kenyatta. Surely hiyo pesa imetoka wapi? Kenyans, are you really fools? We can't be fools.
The talk on President Uhuru Kenyatta's succession also took center stage. Kalonzo Musyoka, who vied for the country's top seat in 2007, was keen to hive off a chunk of the Maasai community voting bloc that is currently shared almost on a 50-50 basis by Raila Odinga's ODM party and Uhuru Kenyatta's Jubilee party.
I only know two people ambayo wamedeclare interest ya kuwa presidential candidate 2022, na hii hawa ni Vice President Bwana Stephen Kalonzo na Deputy President William Ruto. Hao wawili wamedeclare. Wale wengine tafadhali muangalie 2020, 2032 huko 2027. Hawa sasa ndio barasi.
Sijui nani atakuwa rais kati ya Kalonzo, kati ya Memusi, kati ya Gideon, kati ya Raila, lakini ile mimi najua hatakuwa inajulikana.
Kamket says time has come for the reunion of the students of the professor of politics, retired President Daniel Moi, so that they can form a formidable force for 2022 presidency.
Si mzee bado yuko? Nyinyi muende, Mheshimiwa Kalonzo, Mheshimiwa Raila juzi alienda kusalimia yeye, hata Kalonzo pia tunataka aende asalimie Nyayo. Mheshimiwa Memusi, mkuje mkae pamoja ili tupange maneno ya mbele.
Kamket also hit out at Deputy President William Ruto over his recent attempt to meet former President Moi.
Yule aliambia mzee ameze mate, bas kama uliambia mzee ameze mate, hiyo ni yako, na usitusumbue. Hata ukikimbia kimbia wapi, hata ukikimbia left unakimbia peke yako, ukikimbia right unakimbia peke yako, ukikimbia juu unakimbia peke yako.
The leaders also praised Friday appointments by President Uhuru Kenyatta, terming them historical and a milestone in gender equality. Patrick Amimo, KTN News.
In other news, political leaders from